Tanzania inashuhudia mageuzi makubwa katika sekta ya tiba. Yanayofanyika yanaakisi kusudi la nchi katika haya. Na tunatembelea katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya, tunaona namna uwekezaji uliofanyika hapa, uwekezaji katika majengo ya kisasa. Na ukifika zamani maeneo kama haya ulikuwa unakuta ni hospitali inayofanana na taswira ambayo kichwani ipo, lakini mageuzi makubwa tunayoshuhudia hapa, hapa ni kama nyumbani, ambapo sasa mgonjwa anaweza kufika hapa na kuzipata huduma zote muhimu. Atapata chakula cha kiwango kinachotosha kutokea hapa hospitali, na hapa ni kama sehemu ya kusubiri na huduma nyingine zote za muhimu anapata. Na hapa ni sehemu ya kwanza tu. Chumba cha pili ambacho tunakishuhudia, na akiwa hapa wakati anatafakari anaweza kuangalia Tanzania Safari Channel na kuangalia namna gani mambo yanakwenda. Lakini huu ni uwekezaji wa tiba ambao unaonyesha mageuzi makubwa katika zama za sasa. Mgonjwa anaweza kufika hapa na akalazwa, akawa yuko hapa anapata uangalizi wa madaktari na sehemu kama hizi. Tunapata simulizi kufahamu mageuzi haya ya tiba yanaiweka wapi Tanzania katika ramani ya tiba hapa nchini.
Wamewekeza sana, ni nguvu kubwa sana. Kwanza wakati nimekuja kwa mara ya pili kwenye hospitali hii ilikuwa mwaka 2021, mazingira hayakuwa kwa namna nilivyoyakuta sasa. Mazingira yameboreshwa, hasa majengo. Majengo ni masafi, tunafika sehemu unajisikia kama nyumbani, hausikii harufu za dawa nini. Kwa hiyo majengo yao yako bora, hata watu ambao wanashindwa kutembea kwa wenyewe. Kwa mfano nilipokuwa na mshono, nilikuwa sihimili kutembea, kuna muda, kuna lifti, lakini wakati mwingine wa kufanya mazoezi natumia normal ways.
Kwanza tumekuja hapa Kangaroo, ili mtoto kwanza aongezeke uzito. Kwa mtoto atakapotimia ule uzito ambao unahitajika ndipo atakaporuhusiwa kutoka. Kwanza ningependa kuishukuru serikali ya Mama Samia kwa kuwa huduma ni nzuri. Uwekezaji ni mzuri. Yaani tunapata huduma zote ambazo zinahitajika.
Tunaishukuru serikali ya Mama Samia, huduma ni nzuri. Watoto wanahudumiwa vizuri na wanakuwa vizuri tena kwa haraka. Wasiwe na wasiwasi kujifungua mtoto njiti au kabla ya wakati, huduma Kangaroo inasaidia, ndio watoto wanakuwa kwa haraka pia.
Tunapoongelea kupunguza vifo vya kina mama na watoto, sambamba inaenda na uwekezaji wa ubora wa huduma. Na ubora huu wa huduma kwa Meta tunampongeza mama kwa sababu tuna madaktari bingwa, tuna wauguzi bingwa, lakini tuna wataalamu wa maabara, tuna wataalamu wa mionzi na kadhalika katika sekta ya afya. Kwa hiyo hao wote na vifaa ambavyo vimewekezwa hapa ni vifaa vinavyofanya kazi katika ule uwekezaji wa hali ya juu. Kwa hiyo kwa namna hiyo imetusaidia sana na upatikanaji wa dawa vyote na vifaa vya huduma za dharura. Kwa hivyo vyote vimesaidia katika kusaidia kupunguza vifo vya kina mama na watoto.
Ni uwekezaji unaonyesha tafsiri halisi ya Tanzania kutaka kwamba masuala ya uzazi yawe salama, mama na mtoto awe salama. Uwekezaji wa kisasa unaotoa tafsiri kwa serikali. Ilikuwa si rahisi kukuta hospitali za serikali ziko kwa kisasa mithili hii. Huduma zinazotolewa za daraja la kwanza kabisa kuanzia ngazi ya majengo, matibabu, wataalam, lakini ikitoa hakika ya uzazi Tanzania. Hii inaakisi yale yanayokusudiwa na serikali. Rais mwenyewe akia champion na akipokea tuzo maalum yanayoakisiwa huku kunakotokea matibabu. Kutoka hapa hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya, mimi ni Amini Anthony Mgeni, TBC.